This is Jameni.
And welcome, viewers. This is your interactive show ever. Community TV. This is Jameni, and you're with me, Kev Nyambe. Oh, mama, can make this stuff up. Okedi, Moto, Willy, Miringo, ukiona hao, piga simu. We're not afraid of the popo. Not afraid. Wakikuja, piga picha. Okedi, tweets, piga picha, eka kwa Instagram. Not afraid. Because today's guest, oh baby, this guy, he has the most expensive signature in Kenya. This guy, he broke a camera. This guy, alitafutwa for over one. Yeah. Willy, Willy, piga picha.
We we unajifanya wewe ndio unajifanya ati wewe ndio unataka kuja kotini.
Weka kwa Instagram. Willy, hapana. Willy, weka kwa, weka. Willy, hapana.
Inua mkono juu.
Willy, Willy, eka kwa Instagram.
Unataka kuja kotini. Mzuri hapana.
Eka kwa Instagram.
Toa mguu chini.
Eka kwa sawa, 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 sawa.
Toa mguu chini. Toa mguu chini. Inua mguu. Hata yote ni evidence.
Willy, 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 eka kwa Instagram.
Toa mguu chini. Toa mguu chini. Weka mguu juu. Beba Kiprop, beba.
Willy, eka kwa Instagram. Willy, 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 eka kwa Instagram.
Ati kebu nani?
Joynyambe.
Ati Choinyambe. Wewe uko na makosa mingi sana.
Joynyambe.
Kosa ya kwanza unajiita Choinyambe. Hebu toa kiatu. Toa kiatu. Toa kiatu.
Sawa.
Mveni mfungwa na unavaa kiatu. Kitu angalia hii mtu. Haya. Kosa yako ya kwanza wewe unajifanya unavaa nguo ya Masai na wewe sio Masai. Hiyo ni impersonation of Masai.
Hapana. Ngoja.
Wacha kunisikilia. Angalia huyu mtu. Eh? Ati unauma na nini? Ati unauma na nini?
Chau
Hiyo chawa ya polisi, hiyo ni polisi pia. Utaingia hiyo ni junior. Senior iko ndani. Kosa ingine unaongea kama mzungu na wewe ni Mkenya. Hiyo ni stroke 2 of the Kenyan Constitution.
afande, atiriri, afande,
Hapana kujitetea, utajitetea huko mbele bwana.
ngoja afande, atiriri.
Hata witness hapa, wewe unaongea na watu kwa bench ukiochi, unabeba fire extinguisher, alafu unawachoma, after kuwachoma una extinguish ama unapoesha evidence.
Afande, tiga, tiga.
Chukua hii mtu peleke ndani.
Afande, afande, nitaletewa maziwa.
Toka wewe leo huko ndani. Eh?
Kuna maziwa.
Wewe unajifanya hata wewe toa viatu peleka yeye, ametoa kiatu moja.
Hakuna jikuzi.
Toa msipi. Wewe, hapana ingiza yeye huko ndani na msipi. Hata hiyo nguo ya Masai toa. Leta huku. Habaki huko. Mtu anajifanya ni Masai na hapana Masai. Eh?
Afande, afande.
Iko nini wewe nyamaza hapo ndani?
I need to go.
Ati nini?
I need to go. Nataka kwenda.
Kwenda wapi?
Choo.
Si kwani si nini iko hapo ndani?
Wewe, umeniambia unaitwa nani ati Joy Nyambe? Choo iko pale.
Wapi?
Choo iko pale, hiyo inagongagongwa na kama.
Hiyo ni ndoo. Hakuna jikuzi.
Ati jaku, hiyo ni nini jakuzi?
Afande!
Afande,
Afande, oh my.
Ati nini?
afisa, wamenikujia.
Eh? Nani wewe umekaa hapa miaka 2 hujawahi kujua? Hakuna mtu anakujia. Kaa huko ndani. Kaa huko ndani na mnyamaze huko ndani.
Ah.
Afande.
Na ukienda uniachie souvenir.
Karibu mpendwa mtazamaji katika kipindi ukipendacho cha Jicho Ndevu. Leo tumekuandalia makala maalum kuhusu mazingaumbwe za waganga. Kila kukicha umekuwa ukitembea na kuona vijikaratasi vikitangaza magonjwa ambayo wanatibu kama vile kupotea kwa landlord, kutolipa deni, kuepuka jamu, lakini wenyewe hawana magari. Safari yetu ya leo imeweza kutupeleka moja kwa moja hadi katika kijiji cha Jitegemee ambapo tulikutana na mganga kwa majina Babu. Usibonyeze kidude. Ujambo mzee, na ningependa unieleze majina yako kamili, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Babu, lakini jina yangu kamili ni Mwagi.
Naam. So tuseme Babu ni jina tu ya biashara.
Babu ni jina ya biashara, na kutoka nimetoka Tanga, lakini nyumbani kwetu kabisa ni Gataga.
Sasa
Gataga upande wa Murang'a.
lakini tuseme haya majina umetumia kikazi, na ningependa kuuliza Magonjwa haya unatibu namna gani baba?
Unajua kitu ya kwanza, hata mhubiri alikataliwa kwao.
Wow. Nabii.
Ukiangalia jina yangu, ugonjwa wangu wa kwanza kufanya pale ni kuhepa landlord. Acha nikwambie kitu moja ndugu yangu. Watu lazima wacheze akili.
Naam.
Mimi ni landlord. Nawezaje kosa kuendea rent yangu kwa nyumba?
So kwa hivyo tuseme autibu ni kuwatapeli tu unawatapeli.
Wewe usiseme kutapeli, wananiachia pesa kiroho safi. Ndio. Wengine wanasema ati wanataka kusaidiwa kuhepa traffic jam.
Ndio.
Kenya jam imejaa kila mahali, si ndio? Kwa hivyo ukija nikwambia unataka kutibiwa traffic jam, nakwambia tu badilisha barabara, anza kutumia Jogoo Road.
Ndio hivyo. Kusema kweli, Wakenya mmeweza kufahamu na kuelewa ya kwamba huu ni utapeli tu, ni mchezo wa danganya toto jinga. Hakuna chochote ambacho wanatibu, ni kucheza tu na akili yako. Unatumia mbinu gani ili kupata wateja wengi?
Wateja kwanza, kitu ya kwanza wateja ni
Na kufikia hivi sasa, tangu uanze kazi hii, umetibu watu kama wangapi?
Nimetibu watu wengi, lakini customer wangu ule main hapa ni Kanyari.
Kanyari ule mmoja ambaye ni mhubiri.
Kwanza uliniharibia kazi ndugu yangu, by the way nimekasirika sana na wewe. Ulifanya Kanyari customer wangu mkubwa sana apotee. Nilimponya ugonjwa ya kupata washirika kwa dini. Ndio.
Mumeyasikia wenyewe kwa masikio yenu, lakini juhudi zangu za kuwahoji waganga hawa matapeli haikuishia hapa. Jiunge nami ninapofunga safari ya pili na kukutana na mganga mwingine. Usibonyeze kidude. Ni safari ambayo imenichukua takribani masaa 8 ili kuvuka mabonde, kuruka mitaro na kupiga mbizi hata pasipo na maji, ili kuhakikisha ya kwamba nakuletea taarifa kwa undani kuhusu waganga wa kisasa. Safari yetu iliweza kutufikisha hapa kwa Babu Mjomba, ambaye sifa zake zimeweza kuenea kote, si vijijini, vitongojini, katika kaunti na hata nchi za kigeni. Jambo Babu Mjomba.
Ah, mzuri sana.
Nimeona vijikaratasi katika ukuta mbalimbali, hata kwa milingoti ya stima kwamba unatibu magonjwa tofauti tofauti.
Usije ukaja hapa kana kwamba ukaanza kuzita vijikaratasi.
Samahani.
Zile ni billboard zangu babangu, eh?
Naam, naam.
Ah.
Kazi hii ya udaktari wa kienyeji uliweza kuhitimu kutoka katika chuo gani?
Kazi hii si kuhitimu katika shule kikuu ama shule yote. Ilikuwa ni kazi ambayo mimi mwenyewe nilikuwa niliachiwa na mababu zangu.
Kwa hivyo hakuna chuo chochote ambacho ukitaweza kwenda ukasomea kazi hii, lazima upatiwe na babu.
La hasha. Lazima hiki ni kama kipeo, samani, hiki ni kama kipawa.
Kipawa. Naam.
Ni kipawa ambacho wewe unaachiwa na babu yako ama wazazi wako ama watu wa kule mbali kwenyu.
Anavyosema Babu Mjomba ni kwamba kazi hii hauwezi ukapata katika chuo chochote, hata usome miaka ngapi. Lakini je, kama ulikuwa unataka kufanya kazi hii ungefanyaje?
Sasa nakueleza mimi nimeamua mambo ya celebrity mimi. Hata huyu nani huyu alikuja hapa, huyu anaitwa Paulo huyu. Paulo Willy Paulo huyu. Huyu mtakatifu huyu. Na nakwambia alikuja hapa kijana, mimi nikamwambia kijana, hata kama utakosea kutoka kwangu mimi lazima unisikize. Kwa sababu wewe kitu ambacho ulinyimwa na ulinyimwa kabisa huna ng'oo ni talanta. Kwa hivyo wewe enda iba. Iba, kutana na mtu iba yake, kutana na ule mwingine iba. Mwenzake naye akaja hapa, anaitwa Mikosi, zamani si Mikosi, huyu Bahati huyu. Kaja hapa kaniambia, "Oh baba, mimi nataka kama wewe bado wewe mdogo kwa industry wewe mdogo sana. Kwa hivyo jifanye mdogo, watu wakuhurumie, lia lia hapa kule, lia lia hapa, omba omba watu wakuhurumie na watu watakusaidia." Alafu kuna msichana mwingine ambaye anakueleza huyo. Huyo ni Tango Lazizi huyo, Lazizi. Lazizi alikuwa kuja hapa akashona kidonge hapa, alikuwa amejaza fomu kabisa eh. Kakuja kaniambia atakamisaidia kama kwanza lazima kwanza umwage ule na mafuta yale bwana.
Nikamdunga mwiba ule. Nikamdunga mwiba alafu kabasi kakua mkonda kama ng'onda ule pale. Alafu msichana huyu mwingine anaitwa Sadika huyu. Huyu Vera Sadika huyu. Alikuja hapa amekonda na yeye ni nyuma na kama amepiga randa akamwambia dadangu, alafu akashika rangi tadhani yeye mwenyewe ni kale yenyewe. Kama ambalo hajaiva. Kamgonga hapa nyuma hapo kwa mguu hapo. Kamgonga akavimba huyo. Mmemwangalia sasa hivi.
Nimemwona anakaa ni mtu ambaye anapendeza kweli.
Wanakaja mkono. Akakaa na mimi nikamtema mate kwa mweupe sasa. Lazima ukipitia hapa ukuwe mtu ambaye anataka kuwa celebrity, si kuja hapa kibinafsi ama kibulebule.
Natumai umeyapata kutoka kwa babu mjomba, na basi si eti kwamba ni masomo wala cheti chochote cha kuhitimu, bali ni kipaji ambacho alipata kutoka kwa mababu zake.
Ulikuwa unataka uji?
Naam, ukinipa kidogo nitashukuru.
Shauri yako, kaenda kapika yako bana. Hii nikikupa utakuwa kipofu wewe.
Nimeshukuru.
Ama utachenji ukue paka.
Haya, sawa.
Paka wa mla mtu.
Na kwa vile niliogopa kubadilishwa kuwa paka mula watu, ilibidi utafiti wangu ukomee hapo. Mohamed Ali, makala ya Jicho Ndevu.
We'll be right back after this short break.